Ujambo mtazamaji wa Kiswaga Media, karibu katika Soka Ulevi. Tunazungumza UEFA Champions League, tunaita usiku wa Ulaya. Mimi naitwa Fred Kiswaga, niko na wachambuzi hapa Charles Mpunga na Winston Josia. Michezo ambayo tunaenda kuitazama leo ni michezo miwili kati ya Barcelona dhidi ya Atletico Madrid, lakini vile vile PSG dhidi ya Liverpool. Mambo vipi wachambuzi?
Ah, salama tu, kwema.
Uko vizuri?
Kwa njema kabisa.
Safi kabisa.
Bwana, leo ni usiku wa Ulaya.
Ndio.
Kama kawaida.
Aha, na hii ni hatua ya robo finali.
Ndio.
Tumeona mchezo umepigwa jana kati ya Arsenal dhidi ya Arsenal imezunguka na ushindi wa goli moja, na mchezo mwingine kati ya
Sporting CP. Ndio. Los Blancos versus Bavarians.
dhidi ya aha, ambapo dhidi ya na Bayern Munich imeibuka mshindi.
Yeah, I mean Real Madrid versus FC Bayern Munich. Eh,
Naona Hispania ilikuwa ni kilio kikubwa kwa sababu Madrid, mimi naweza kusema UEFA Champions League ni kama kombe lao hiyo.
ni mechi ya kisasi.
Wana DNA, kifupi
Ah, ni,
Eh?
wanasema wana DNA na mashindano. Yeah.
Jana kufa kila mtu naona.
lakini ni mechi iliyokuwa na ya mabingwa mara 15 dhidi ya mabingwa mara sita Ulaya.
Madrid ni mara 15 na Bayern mara sita.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo kuna timu pale kati ya Liverpool au FC Bayern Munich wanahitaji kufikia ile rekodi ya AC Milan. AC Milan ni timu ya pili ukimwondoa Real Madrid ambaye ni wa kwanza akiwa na makombe ya UEFA saba. So FC Bayern Munich anaona sasa hii ni kama ni opportunity ya ku level scoreboard na AC Milan.
Okay.
Los Blancos.
Bwana, wale wanaobeti naona wako makini kweli kutusikiliza leo.
Yeah.
Ndio.
Tutazame mchezo wa Barcelona dhidi ya Atletico Madrid. Timu zote kutoka Hispania hizi
Na ndio.
zinakutana, si ndio?
Yeah.
Ndio.
Mchezo wa namna gani utakuwa Winston?
Na mchezo wa kiushindani pia ukipress na kwamba utaangalia msimu huu Barca pamoja na Atletico Madrid wali mpaka msimu unakamilika wanaweza kukutana takriban kama mara sita, kwa sababu kwenye ligi watakutana wacheza home and away, lakini Copa del Rey home and away na Champions League wanakutana tena home and away. Kwa maana kwenye msimu mmoja wanakutana takriban mara sita. Yeah, kwa hiyo sio kila msimu utakutana na huyo mpinzani ambaye anakupa ushindani huo kwa mara ya sita kwenye msimu mmoja. Ehe, kwa hiyo ni kama game ambayo tunabahatika pia kuishuhudia wapenzi wengi wa soka. Yeah, nimemsikiliza pia Diego Simeone alikuwa anazungumza kwenye press na hata baada ya mchezo ule alisema baada ya kupoteza kwa 3-1, 2-1, alisema watarudi tena hapa. Umenipata, maanake kuna game ya kisasi ambayo ipo. Barcelona anaanza leo nyumbani, lakini najua atarejea Riyadh Metropolitan.
Kumbe mechi ya leo inaanzia pale Camp Nou.
Ya Camp Nou. Game ya pili nitaenda Riyadh ya Metropolitan. Ya, kwa hiyo kuna kisasi ambacho kipo. Kwa hiyo hata leo atakavyoenda najua anaweza kaenda kwa nidhamu zaidi kwamba nisitengeneze gap kubwa zaidi la magoli kwa sababu Barcelona na safu bora ya ushambuliaji. Tengeneza gap kubwa zaidi ya magoli. Sasa hivi hakuna away goal rule. Maana yake kuipunguza nini gap kubwa la magoli, maana yake inabidi uscore goli. Ehe, kwa hiyo watajitahidi zaidi kupata walau goli moja then walinde kile walichonacho. Na iona hiyo possibility. Lakini kuzungumzia mchezo kwa ujumla, Barcelona ni timu ambayo inapenda zaidi kushambulia. Ya, wanafunguka zaidi, Lamine Yamal, Raphinha kama atakuwepo, lakini pembeni labda Etse anaweza kacheza labda Marcus Rashford. Wote hao wanaweza zaidi kuutanua uwanja, kuufanya kuwa mkubwa na kuwafanya Atletico Madrid wakabe eneo kubwa la uwanja. Kuna namna inachosha pia, unautanua uwanja, mafullback na mafullback wanatanuka, then kuna nafasi ambazo zitakuwa zinaachwa kuwafanya kina Fermin Lopez ama Dani Olmo waweze kushambulia hizo nafasi na waweze kufanyaje na waweze kufunga. Lakini bato zuri nilaiona ni katikati mwa kiwanja zaidi. Pedri kama atacheza na Fermin ama Dani Olmo ama kama Frenkie de Jong sasa hivi naona kuna namna anarejea katikati na akina Nico Gonzalez, akina Thiago Almada, akina Koke, naliona bato hapo ama akina Giuliano Simeone. Naliona bato hapo katikati mwa kiwanja zaidi. Atakayeweza hapa nafikiri anaweza akaushinda mchezo. Kwa sababu gani? Pasi paka ziende kwa Lamine Yamal ama Marcus Rashford, mara nyingi zinatoka hapa kwa viungo. Dani Olmo ama nani ama Pedri. Hawa ndio mara nyingi wana release pass kwenda maeneo mengine ya uwanja. Ukishaweza kulikaba zaidi eneo la uwanja, kulifinya na au kulimudu, maana yake kinachobakia hapo ni option moja tu, kushambulia pembeni mwa kiwanja huku. Huku inakubidi tu, yani mara nyingi inakuwa ni nyepesi zaidi kuzuia zaidi pembeni, kwa sababu mara nyingi unakutana kwenye mipambano mmoja dhidi ya mmoja. Kwa hiyo mkiwa vizuri mnaweza mkafanyaje? Mnaweza mkalimudu vizuri eneo hilo. Kwa sababu gani? Atletico kujaribu kuangalia muundo wao ni 3-5-2.
Mara nyingi wanakuwa ni watu watatu chini, then kwenye mstari wa pili wanakuwa na watu watano, then na washambuliaji wawili. Hawa ma wingback ambao tunaona mara nyingi wanakuwa wanakaa kwenye maeneo Max Llorente na labda kina Hancko au na wengine ama Ruje, utaona mara nyingi wana drop chini kuja kuwasaidia hawa masenta baki watatu wa kushoto na wa kulia ambao wanakuwa kwenye hii line ya watu watatu ili wasikutane na one on one nyingi. Kwa hiyo kuna namna nasema labda inaweza kuwa nyepesi kwa sababu Lamine Yamal ni mmoja, lakini ukimwekea mtu mmoja kivyake kwa spirit yake kwenye engo ya quality unamuona yupo juu. Kwa hiyo anaweza kumpika fullback yoyote ama center back yoyote akiwa mmoja. Kwa hiyo kupunguza huo mzigo kwa mtu mmoja inabidi na wingback mmoja arejee kwenda kumsaidia huyu nani fullback wake ama center back wake asiweze kukutana na Barambo ataleta nani Lamine Yamal. Kwa hiyo nasema labda anaweza akaweza. Lakini kitu kingine ambacho nakiona kwamba labda Atletico wakijaribu kupata goli inawezekana. Kwa sababu gani? Safu yao ushambuliaji pia ina watu ambao wanaweza kufunga. Unamzungumza Ademola Lookman, Alexander Sorloth, Julian Alvarez, Nathan Aguilano. Wote hawa ama na Alex Baena, wote hawa wanaweza kafanyaje? Wanaweza wakafunga. Sasa kufunga inawezekana kivipi? Kwa sababu gani? Barcelona wao wanapenda zaidi kucheza offside trap chini ya Hans Flick, kwa sababu wanapenda kupress kuanzia juu. Hata safu yao ya ulinzi pia inatoka chini inaenda kusupport ile pressing ya watu wa juu. Huwa sasa wanacheza zaidi offside trap kwa watu wa chini. Kwa hiyo wale forward kama wataweza zaidi kuzifanyaje kucheza vizuri hizo offside trap, wanaweza kufaidika nazo, kwa sababu kuna mchezo hata last season tuliona ambao game ilisha nafikiri 2-2. Kuna offside trap nyingi kabisa sana Barcelona. Utamuona nani na Sorloth alikuwa anaweza zaidi sana kuzimudu hizo offside trap. Lakini usisahau pia mchezo ambao ulicheza dhidi ya ACL Benfica, Evangelos Pavlidis, kuna hizo offside trap nyingi naye alikuwa anaweza zaidi kuziwini, kwamba nyie sogeni juu akina Araujo sio akina Pau Cubarsí, mimi nitabaki hapa kwa ajili ya kuvizia tu ule mpira unapotoka kwa mtu wangu anayopiga, mimi nipo onside, then nitachomoka na kwenda kufunga. Kwa hiyo nafikiri ndio kitu ambacho labda wanaweza kunufaika nacho, na pamoja na hivyo ni kwamba hata Barcelona shape yao ya ulinzi bila mpira, ukiachana tu na center back wao kwamba kucheza offside trap, lakini wao shape yao tu ya ulinzi kuna namna sio nzuri. Wanashinda kivipi? Wanashinda ni kwa sababu wanafunga magoli mengi kuliko mpinzani ambaye anakuwa ameyafunga. Kwa hiyo nafikiri wakifanya hivyo labda inaweza kuwa ni game nzuri, lakini leo tunashuhudia game nzuri ambayo itakuwa na mipambano mingi ya kimwili, kwa sababu hakuna mmoja ambaye atataka kupoteza mchezo kiurahisi. Na usisahau kwamba ni game ambayo inahusisha watu kutoka kwenye ligi moja, kila mmoja hataki kuonekana ni mnyonge.
Kwenye msimamo wa ligi kule nchini Spain, Barcelona wangapi na Atletico?
Barcelona anaongoza ligi, then anafuata Real Madrid, anakuja Villarreal, anafuata Atletico Madrid.
Kwa ni namba 1 na namba 4 wanakutana.
Ehe, namba 1 na namba 4 ya.
Kwa utakuwa mchezo mwepesi.
Hautakuwa mchezo mwepesi.
Charles, PSG Liverpool. Ngoma inapigwa Paris Saint-Germain pale katika uwanja wa PSG.
Parc des Princes wenyewe wanapaita. Unajua nini? Thriller ya msimu uliopita. Hii inanikumbusha ile Bingwa mtetezi, na kwenye safari ya ubingwa kuelekea kwenye ile knockout stage.
Na PSG ndio bingwa mtetezi.
I think so ilikuwa kwenye robo finali. Liverpool alipata ushindi katika uwanja wa Parc des Princes, dakika 86 Harvey Elliott, pasi kutoka kwa Darwin Nunez Ribeiro. Lakini PSG wao wakaenda katana kwenye mechi ya raundi ya pili ya robo finali dhidi ya Liverpool, Ousmane Dembele. Lakini sasa mechi ikamuliwa kwa mikwaju ya penalty. So PSG ana kibarua kizito sana cha kuitetea taji lake la Champions League. Na ili utetee taji lako la Champions League ni kuhakikisha unashinda mechi ambayo unaikabili mbele yako dhidi ya mpinzani wako. Si wadharau wapinzani ambao anakabiliana na PSG, ni mabingwa mara 6 wa Ulaya. PSG yeye akiwa na taji moja tu, akiwa na fainali mbili pekee. Moja 2020 alifungwa na Bavarians FC Bayern Munich akiwa na Thomas Tuchel, na moja msimu uliopita ameshinda dhidi ya Internazionale Milan chini ya Luis Enrique Martinez. So ukiangalia ni kama ni mechi ya kisasi kwanza. Ni mechi ya kisasi kwa upande wa Liverpool. Liverpool hawana performance nzuri kwenye domestic competitions, naweza nikasema hivi. I mean Premier League, Carabao Cup pamoja na FA Cup. Hawakuwa na mwenendo mzuri sana mpaka sasa hivi. Lakini kwenye Champions League unaweza ukaona Liverpool wanakuwa different kabisa. So inawezekana kwenye mchezo wa leo, mbali na matumizi mazuri ya nafasi ndio atakayeondoka na ushindi, Lakini angalia Liverpool anaweza yani akatumia ule ukubwa wake kwamba last season nilishinda uwanja wako wa nyumbani, lakini nilishinda kwa idadi ya ushindi mwembamba sana, goli 1-0. So this time around nikipata nafasi ya kuzitumia ya kuweka utofauti baina yangu na yako, nitapata nafasi nyingi sana, itabidi nifunge magoli mengi sana ili kuweka utofauti, ili tukirejea kwenye mchezo ambao unaofuata mimi na wewe Anfield, ili niweze kujiamini kidogo au kuongeza ule uthubutu zaidi na kufanya nielekee nusu fainali. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniuliza atakayekwenda na nani nusu fainali, naweza nikasema hivi, atakayetumia nafasi zake vizuri ndiye atakayeondoka na ushindi.
Karata yako Winston, mchezo kati ya Barcelona dhidi ya Atletico. Winston, karata yako naiweka wapi? Maana wale wanaobeti na ndio wanakusikiza vizuri sana hapo.
Ndio. Ya, maana hapa nina option tatu.
Sababu ulipoongea wanaona umewapa nafasi kubwa sana Barcelona.
Ndio.
Lakini mpira utabiriki.
Ya, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Unaweza kushangaa leo Atletico kaibuka na ushindi.
Ya, ni kweli. Maana kuna disappointing moment ambao waliipata zaidi.
Licha kwamba umesema kwamba namba 1 na namba 4 katika msimamo wa ligi ndio wanakutana, lakini ni UEFA, ni mchezo wa tofauti kabisa.
Ndio. Disappointing moment ambao waliipata Barcelona msimu uliopita kwa goli moja tu ambalo alisababisha Araujo na Francisco Acerbi kuzungumza zaidi kwa wakati ule usiku ule wa UEFA msimu uliopita, na ndio kitu ambacho kilidisappoint sana Barca. Nusu finali, then ilikuwa ni baada ya pale unaiona finali ile pale dhidi ya PSG. Na walikuwa wanasema hapa tunaweza kuwa tuna wakati mzuri zaidi wa kuchukua ile taji, na walikuwa na msimu bora sana. Kwa hiyo nafikiri msimu huu wanaweza kuwa na ambition moja kwamba tutakutana naye mbele yetu inabidi tumlalue, na unaweza kuangalia hata jihadi ambayo cheza kwenye ligi kuna namna inakuonyesha hiyo kwamba vijana kuna kitu ambacho nakihitaji msimu huu. Sasa nina option zangu tatu hapa kwamba Barcelona kushinda, ambao naona makampuni mengi 1.59, 1.60 ipo ambayo amepewa Barca, ni option nzuri sana, kushinda inawezekana. Lakini pia wasisahau Atletico uwezekano wa kupata goli pia nao kutokana na safu ya ushambuliaji waliopo nao kama jinsi ambavyo nimeainisha kwenye uchambuzi wangu hapo nyuma. Kwa hiyo kuna option hiyo, lakini kuna option nyingine ya magoli matatu yapatikane kwenye mchezo. Kwa hiyo msikilizaji anaweza kuwa na option hizo tatu, lakini yeye atachagua ipi ni nzuri zaidi ambayo anaiamini yeye. Maana unajua kwenda ku place bet ama kubeti itegemea na imani ama msukumo unatoka moyoni, kile ambacho nakiamini. Ila kwangu mimi nisiwe mwongo, nimewekeza mkeka wangu, lakini nimeweka magoli matatu.
Kwa yoyote.
Yani magoli matatu, yani hapo ningesema magoli matatu haihitajiki kusema tena ni yoyote. Yani magoli matatu ni magoli matatu. Kama ni Barcelona ningesema magoli matatu kwa Barcelona, lakini ni magoli matatu, yani full time yapatikane magoli matatu kwenye mchezo.
Charles, PSG Liverpool unaondoka na nani?
Naam. Sianzie goli mbili. Sianzie goli mbili why?
Na kuendelea.
Why nitatoa sababu kwa sababu wote wana uwezo wa kufunga. PSG wana safu ya ushambuliaji bora kabisa licha ya majeraha ambayo walionayo. Khvicha Kvaratskhelia, Bradley Barcola, Ousmane Dembele, Goncalo Ramos ni baadhi ya wachezaji ambao wanaiunda ile safu hatari ya ushambuliaji. Khvicha Kvaratskhelia akiwa na kati inside, yeye option yake ya mwisho ni ku shoot from the distance. Iko ni kitu cha kwanza. Lakini Liverpool sasa, ubora wa Dominic Szoboszlai, amekuwa akifunga na hata kwenye Champions League amekuwa na numbers kubwa sana kushinda mchezaji yote wa Liverpool. Lakini Mohamed Salah, Egyptian King, the way ambavyo ameweka legacy ndani ya Liverpool, huwezi kuacha kuzungumzia uhatari wake, namna anavyojua kuscore the goals. So ukiniuliza kwangu mimi nitakwendaje, nitakwambia goli mbili na kuendelea kwa sababu ya factor hizi mbili ambazo nilizokutolea.
Wewe unaibashiri, umesikia uchambuzi kutoka kwa
Hapo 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 Kiswaga. Kwangu mimi PSG ya win ni chama langu Liverpool, ndio maana leo nimekuja na jezi ya Liverpool, ni chama langu, lakini jinsi ambavyo inacheza, yes, inaweza kuwa nimeshinda tofauti, unaweza kuja na ambition tofauti, lakini kwa jinsi ambavyo inacheza na PSG ambayo kwa sasa wanataka kutawala Champions League, nafikiri inaweza kuwa game ngumu sana kwao Liverpool.
Na ni mabingwa watetezi.
Ya, binafsi namuona PSG akishinda huo mchezo.
Wewe unaibashiri ambaye unatufuatilia kupitia Soka Ulevi hapa Kiswaga Media. Nadhani mwasikia Charles pamoja na Winston wakikupa kinaga ubaga jinsi gani ambavyo mkeka wako uweke katika mechi ya usiku wa Ulaya leo. Charles amesema anaanzia goli 2, lakini Winston yeye amesema anaanzia goli 3 katika mchezo wa Barcelona dhidi ya Atletico.
Chaze katika mchezo wa PSG dhidi ya Liverpool. Sisi tunakusihi ni kuendelea kusubscribe channel yetu na kutufuatilia ili uweze kupata mastori mengi zaidi katika Soka Ulevi hapa Kiswaga Media. Mimi naitwa Fredrick Swaga, nilikuwa na Winston Josia, vile tulikuwa na Charles Mponga. Mpaka wakati mwingine, kwaheri kwa sasa.